Tunaelekea Mombasa
Mjini Mombasa.
ambapo namwona Jaji Mkuu David Maraga yule yuko anazindua mahakama ya rufaa katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka kwamba kumekuwa na marekebisho ama baadhi ya marekebisho ambazo yamekuwa yakifanyika katika idara ya mahakama, ni mojawapo tu ikiwa ni sawia na swala zima la kufungua mahakama katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Ameweza kuzindua mahakama ya rufaa katika kaunti ya Mandera.
Na pia vile vile wanasema kwamba uzinduzi wa mahakama hiyo pia itaweza kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi kutoka kaunti ya Mombasa.
Na bila shaka manake wengi ambao wanataka baadhi ya huduma kutoka katika mahakama ya rufaa wanalazimika kusafiri hadi jijini Nairobi na sio kule kama wanavyofahamika, lakini kutoka sasa itakuwa tofauti kabisa. Na sasa tujumuike na Francis Mtalaki akiwa katika kaunti hiyo ya Mombasa. Mtalaki, tumemwona akitia sahihi Jaji David Maraga. Je, kulikoni huko?
Usiende kando. Naam, hasa niwapo na kupata vizuri ni kwamba kwa sasa Jaji David Maraga pamoja na naibu wake Philomena Mwilu na gavana wa kaunti ya Mombasa wamekwisha wasili na kuzindua rasmi mahakama ya rufaa ambayo ndio ya kwanza kabisa katika kaunti hii ya Mombasa pamoja na kaunti sita ambazo ziko katika ukanda huu wa Pwani. Na kulingana na idara ya mahakama ni mojawapo ya mambo ambayo wanaweza kusema kwamba wanajaribu kupunguza msongamano ambao upo katika idara ya mahakama na hususan katika mahakama ya Mombasa ambapo kumekuwepo na idadi kubwa ya kesi ambazo zimekuwa zikifikishwa pale pamoja na kaunti mbalimbali kama maeneo ya Malindi pia kumekuwa na mrundiko wa kesi. Hivyo basi mahakama hii ya rufaa itakwenda kusaidia sana wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, wale ambao watakuwa na malalamishi na kesi zao ambazo zitakuwa zimefikia kiwango cha mahakama ya rufaa, hawatakuwa na tabu tena ya kusafiri kupitia basi au kupitia ndege au kupitia reli ya kisasa kuja katika kaunti ya Nairobi kuja kusikiza kesi au kupata zile mahakama hukumu ambazo watakuwa wanatoa katika kiwango cha mahakama ya rufaa. Hivyo basi ni afueni pia kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa pamoja na wale ambao wanatoka katika kaunti zilizoko katika ukanda huu wa Pwani, kaunti sita, kesi zote ambazo zitakuwa zimefikia kiwango cha mahakama ya rufaa sasa basi ni rasmi zitakuwa zinafanyika hapa, na hii itakwenda pia kusaidia katika utafutaji haki na kuweza kuona kwamba idara ya mahakama imeweza kuwa na mazingira masafi, mazingira mazuri, pia kuweza kuwasaidia wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika idara hii ya mahakama waweze kuwa na afisi nzuri na waweze kuwa na mazingira ambayo labda yatakwenda kuwasaidia kuboresha huduma wanazotoa kwa Mkenya wa kawaida, na kuona kwamba kila Mkenya atakayefika katika idara ya mahakama ameweza kupata haki na usawa ambao unahitajika chini ya katiba ya taifa hili. Pamoja na hilo basi, tunataraji kwamba mpango ambao Jaji David Maraga alikwisha sema hapo awali alipozuru katika mahakama hii ya Mombasa katika uzinduzi wa jengo ambalo linajengwa upande wa pili, kuweza kutoa afisi zaidi za kuweza kuona kwamba zile shughuli za idara ya mahakama zinafanyika hapa basi zimekwendana na kile ambacho mahitaji ya Wakenya na wale ambao wapo katika eneo hili wameweza kupata huduma. Hivyo basi hii leo basi kutoka hapa ni masuala ya uboreshaji huduma, na pia gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na seneta wa eneo hili wapo hapa kuja kushuhudia, pamoja na kadhi mkuu ambaye ni Sheikh Ahmed Mukdhar wako hapa pia kuja kuhudhuria hafla hii muhimu ambayo imeandaliwa na idara ya mahakama, na pia mwanasheria mkuu yuko hapa na kuonyesha uzito na mapana na marefu ambayo yako hapa kuhusiana na kile ambacho wanafanya kuona kwamba Wakenya wameweza kupata haki na kuweza kufanya kazi katika mazingira ambayo yanahitajika. Lakini pia kumekuwa na lalama kwamba huenda idara ya mahakama ule mgao wanaopewa ni mchache mno, lakini kulingana na kazi ambayo wamesema kwamba wameweza kuifanya kufikia sasa, kuona kwamba wameweza kupanua idara ya mahakama na imeweza kuwasaidia watu ambao wanakuja kutafuta haki katika mahakama za kaunti ya Mombasa na kaunti zingine ambazo ziko katika upande huu wa Pwani, basi zitakwenda kuwasaidia. Kwa hivyo hii leo basi tunataraji mengi kutoka kwa Jaji David Maraga atakapofika na kuwahutubia wale ambao wamefika hapa pamoja na mwanasheria mkuu sawa na gavana wa kaunti ya Mombasa.